Roho za wenyeji huwa zinaingiza watu wao katikati ya watu ambao wanamcha Bwana, au wanahakikisha pembeni yako wamekuwekea mtu wa kwao, na kazi ya mtu huyo ni kuhakikisha anaua hatima yako. Jamani, Mungu na atusaidie. Amina, amina. Maanielewa kidogo kwenye kipengele hicho. Kipengele namba 3, mbinu wanazotumia, wanaingiza watu katikati yako au wanakuwekea mtu ambaye anahakikisha ataua hatima ya kwako. Kwenye waraka wa Yuda mlango wa kwanza mstari wa 4, watu waliojiingiza kwa nini? Kwa siri katikati ya kundi la wana wa Mungu. Unakuta kuna watu ambao wamejiingiza kwa siri. Waraka wa Paulo kwa Galatia mlango wa 2 mstari wa 4 na nenda kwenye kundi la waombaji. Roho za wenyeji zina watu wao waliojiingiza kwa nini? Kwa siri. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa mimi sijasema ni wewe, sijasema ni nani, lakini mbinu mojawapo anayetumia ni kujiingiza kwa siri. Bwana atusaidie. Timotheo wa pili mlango wa 3, hapa kwenye Wakorinto, kwenye Timotheo anasema hivi, watu walioingizwa kwa siri. Sasa watu hawa kwa nini waliingizwa kwa siri? Lengo lao ni kuua hatima ya kundi au hatima ya waombaji. Watu ambao wapo katikati watapiga mapambio kama na watu wengine, wataimba kama na watu wengine, lakini shida yao kubwa sio ibada. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Jamani, Bwana asifiwe. Sio ibada shida yao, shida yao ni kuua kile mlicho nacho ndani. Na hiyo ndo hatari kubwa ambayo Wakristo hawajui. Acha leo nikueleze kwa staili ya namna hii. Mahali popote wapendwa, mnapoenda, mjue ya kwamba roho za wenyeji zimeingiza watu wao. Nakumbuka leo niko kwenye kipengele ya utendaji wao wa kazi. Kasema wanatumia mfumo wa ndoa, wanatumia mfumo wa uchumi. Leo nimesema mfumo mwingine wa kupata wana wa Mungu. Roho za wenyeji zinaingiza watu wao ndani ya kanisa, na watapata kipaimara kama na wengine, watafunga ndoa kama na wengine, wataimba kwaya kama na wengine, watakuja kwenye maombi kama na wengine, watafunga siku ya kufunga kama na wengine, watatoa sadaka kama na wengine. Hamtawajua kwa hali ya kibinadamu. Tena kwenye maombi watawahi kuliko waombaji wale original wa Mungu, nao watawahi. Kwenye kwaya watawahi kuliko wengine. Biblia yangu inasema hivi, wamejiingiza kwa siri. Utendaji wao wa kazi wamejiingiza kwa nini? Kwa siri. Sasa tuachane na huku kanisani, nenda kwenye chama cha kikoba. Kama mna vyama vyenu vya vikundi vya vikoba, wataingia na wao kama wanachama wa kikoba, wataingia pale, lakini lengo lao ni kukwamisha ile kikundi kisitembee. Anahakikisha kwamba kuna namna ambavyo mtakwama. Anasema kuna watu waliojiingiza kwa nini? Kwa siri. Kwa nini? Kusudi lao ni kukwamisha ndoto na maono ya wanakikundi au wale watu waliosimama kama jumuiya la watu. Hiyo ndio kusudi lao. Mungu na atusaidie.